Naitwa Papa Filipo, lakini ukinitumia pesa utaona Philip Machimbo.
Aha. Ukitumia pesa utaona
Ukituma kwa M-Pesa.
kwa M-Pesa inakuja.
Yeah.
Kwa hivyo tukituma pesa tunajua jina ni gani?
Philip Machimbo. Naam.
Aha, na usipotumiwa pesa?
Papa Filipo.
Exactly. Hello guys, karibu katika kipindi ya Kachuta TV, yani tunakuenzi popote ulipo, yani kila kitu unasema swadakta. Leo nimetembea tembea maeneo ya huku Legacy na nikapatana na maproducer hapa. Tungependa watueleze namna vile wanavyofanya kazi na changamoto ambazo wanazozipata. Vipi kaka?
Safi sana, mambo vipi?
Nashukuru sana, niko salama kabisa.
Naam.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Papa Filipo, lakini ukinitumia pesa utaona Philip Machimbo.
Aha. Ukitumia pesa utaona
Ukituma kwa M-Pesa.
kwa M-Pesa inakuja.
Yeah.
Kwa hivyo tukituma pesa tunajua jina ni gani?
Philip Machimbo. Naam.
Aha, na usipotumiwa pesa?
Papa Filipo.
Exactly. Vipi kaka?
Salama sana.
Ya, kwa majina yako ni gani?
Kwa majina najulikana kama Sila the Dancer.
The dancer.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kategoria yako ni dancer.
Katika yangu ni dancer, nafanya kazi na Papa Filipo vile ameambiwa hapo awali.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Nafanya kazi na yeye.
Na kusema ukweli nimetembea hivi, nimezunguka hivi na nikaona mnafanya kazi poa sana. Mungependa kuelezea kazi gani ambayo yenye mnafanya?
Yeah, mi Papa Filipo ni producer, ni mwimbaji, ni mhubiri, ni director, video director na pia ni content creator.
Ehe. Mwimbaji, mhubiri. Ehe. Unaweza kuifanya yote kwa wakati mmoja?
Nafikiri ni shughuli mingi zote inawezekana.
Inawezekana?
Inawezekana vizuri sana.
Wow.
Unajua Mungu ametupatia muda wa masaa 24 kwa kila mtu.
Ehe.
So haya masaa 24 ni wewe uamue utafanya nini. Kuna watu watafanya kazi masaa 2 waende walale.
Ehe.
Na kuna watu watafanya kazi masaa 20 waende walale masaa 4. Kwa hivyo hakuna lisilowezekana.
Wow.
Inawezekana.
Hiyo ni jitihada poa sana kwa sababu nafurahia hiyo kazi sana. Na ndugu yangu hapa hivi anashughulika na dansa upande gani?
So mimi nashughulika na dancer upande wa Papa Filipo.
Mhm.
Kupata wasanii wengi wakuja kutoa muziki kwake, ananitumia mimi kama mimi ndio dancer yake cause me, yani, as in short, mimi ni kijana wa Ultimate TV. Group ya Ultimate TV.
Mhm.
So tupo under Papa Filipo, yeye anatu monetize, yeye anatu our mentor, yani yeye anatulea huko.
Kazi poa, tumeitazama kazi yake sana, anaifanya kwa uweredi sana.
Yeah.
Ndio tunashukuru kwanza kwa anakuza talanta, yani anafanya kitu inakuwa safi. Ya, changamoto ambayo yenye unapitia ni gani kwa kama maeneo ya kuproduce nini?
Changamoto ni kawaida na zipo tu ni nyingi, na zingine ni changamoto actually ambazo zinakupatia nafasi ya kuwa na more opportunities.
Mhm. Yeah.
Okay?
Yeah.
Ya, lakini changamoto kubwa zaidi mimi naona ni timing.
Yes. Timing.
Timing ambayo mimi ni mtu ambaye huwa na keep time sana. Wakati mwingine unaweza enda ufike on site, unapata artist hajafika.
Mhm. Mhm.
Unaelewa? Hiyo ndio changamoto moja kubwa ambayo nimeipata kila mara.
Yeah.
Changamoto ya pili labda,
Mhm.
watu siku hizi waaminifu ni wachache.
Uaminifu.
So kuvunja mikataba kuko mara nyingi sana. Mnaweza kubaliana na mtu vizuri tu, mkakubaliana mkafix tarehe ya kufanya kazi na anavunja mkataba tu bila apology.
Yes. Yeah.
So naona hayo mambo yako sana katika industry ya production.
Mhm.
Na labda kwa wale upcoming producers, changamoto ambayo wanaweza expect.
Yes.
Unajua mimi nimekuwa kwa hii game sasa inaelekea miaka 20.
Yeah.
Sasa hakuna changamoto ambayo ni geni.
Yaani umekuwa yani mazoea umeizoea.
Nimeona mambo mengi, nimeona changamoto nyingi. Sasa kwa wale upcoming, shida ambayo nimeona wale upcoming producers, unapata mtu changamoto ikitokea moja, anahama town, ama unapata anafanyia kazi Trans Nzoia, sasa anahama anaenda Bungoma ama anaenda Kakamega kutoroka zile changamoto.
Yeah. Yeah. Changamoto.
Changamoto na iface, hautoroki, hautoroki.
Haufai kuitoroka. Mhm.
Alafu unaweza jipata umefanya kazi, umefanya shooting, umechukua video ya mtu na kompyuta ina crash, unapoteza vitu za wateja zote.
Yeah. Mhm. Mhm.
So chenye kina happen ni kwamba you face it. Unaambia wateja kwamba tulifanya kazi lakini kompyuta imefanya nini? Imecrash. The next step vile kutaenda ndio vile kutaenda.
Na unajua kuna wakati umemwambia imecrash nini, vitu zake zenye ambazo amezifanya zimedisappear. Na yeye amekuja na labda si muelewa kuelewa kivipi. Utaweza kumuelezea namna gani?
Ndio nimekwambia reaction ni tofauti.
Mm.
Watu wana react tofauti.
Mhm.
Kuna wale ambao wanaelewa, wanasema tutarudia tu.
Yeah.
Kuna wale ambao wanakuambia hii mimi mpaka tumalizie polisi. So unafuatana tu nao kwa sababu pia mkishafika polisi, hiyo ni kesi ya si ya wizi, ni kitu ambacho kimepotea na ni kitu ambacho kilikuweko. Kuna sheria ambayo inasimamia kama utapigwa fine ulipe, ugharamie hizo damages, unalipa na unaendelea na kazi yako.
Yeah.
Lakini unajua hili swala ni sensitive, Mr. Kachuta.
Yeah.
Kuna maproducer wawili saizi ambao unajua wamejitoa uhai kwa sababu ya kupoteza kazi ya mteja.
Sababu tu ya changamoto.
So nilikuwa naongea na producer mwenzangu ambaye ni wa kitambo kidogo, nikamwambia inabidi tuwe na warsha tufundishe hawa wajamaa upcoming jinsi mambo inafanywa, kwa sababu unapata mtu alipoteza hard disk, ana imagine kazi yenye iko ndani ni ya watu, kazi sensitive, badala ya kujaribu kujieleza anajitoa uhai.
Yeah. Yes.
So unajua ukishajitoa uhai sasa umepoteza, umepoteza.
Ah, umepoteza kabisa.
Saa inafaa uwe hai na una face hili jambo kwamba una face mmoja mmoja, unamwambia kwamba kazi yenu ambayo nilikuwa nimefanya computer imecrash. Na computer ni mashini, computer si binadamu.
Exactly.
Mashini zinaharibika. Mashini hata unaweza beba mashini kutoka kwa nyumba unaenda nayo studio na inaanguka, inavunjika. So hii kamera hizi ni mashini, unaweza shoot video unamaliza na inapiga chini, so ni kawaida. So hizo challenges zipo na inafaa mtu unaziface, na ukiziface unapata kwamba una grow na unakuwa stronger na unasonga mbele.
Na wakati huyu msanii amekuja anataka umshutie video na mumeenda kwa ground, mumeanza kushoot video, mwishowe kama kamera sometimes unajua betri inazima nini, changamoto tena uanze kuifix, inakuwa hiyo siku imepotea.
Aha.
Alafu sasa huyo unamwambia huyo msanii leo haitawezekana, alafu kumbe si ule mwelewa. Huu unapitia aje kumweleza, kuelimisha hiyo yeye?
Sasa nafikiri suala la kuenda betri kwishe, hiyo ninaweza laumu producer.
Aha.
That is just carelessness, kwa sababu wakati unajua hii ni kazi yako, inafaa unajipanga vizuri. Anytime kama kuna kitu producer ama director wa video huwa ana fight kila siku ni kuhakikisha kwamba betri zake zote ziko charged.
Yeah. Iko charged.
Nikitoka hapa saizi ninaziweka kwa charging. Nikifika nyumbani nina confirm naziweka kwa charging, zinionyeshe kwamba ziko full na inakuwa sawa.
Yeah.
So ukifika field kama betri yako imeishia kwa field, ujue umekosea msanii. Hiyo ni jambo la kwanza, hiyo tusiiweke kama changamoto kwa producer direct. Wewe ndio umekosea huyu msanii kwa sababu yeye amekuja na wewe umefail, haujacharge kamera.
Ana.
Hiyo ni responsibility yako. Yeah, nafikiri hivyo ndio naweza jibu hilo.
Sasa unaweza yani like sababu umemfail, utamlipa ama utamwacha tu hivyo kwa sababu umepoteza muda wake?
Aha. Sasa bila shaka itategemea makubaliano yenu, itategemea na vile mtakubaliana, kwa sababu kumbuka, nyinyi kando na kazi hii, nyinyi ni binadamu, so mnazungumza.
Exactly.
Na kitu cha pili pia, ukiwa producer unahakikisha unakuza uhusiano mzuri na clients wako ama wasanii ambao unawafanyia kazi, unahakikisha una uhusiano mzuri nao, usiwe tu una uhusiano wa kijeshi, unaelewa?
Yeah.
Yaani unakaa hivi, "Hey, wewe ni kutoa tu amri." No, no, no. Unamuelewa pia hali yake.
Umbembeleze nini?
No, si kubembeleza like, but unamuelewa hali yake, unamuelewa jinsi anavyozungumza, unamuelewa wakati amekasirika, wakati amefurahi, unaelewa.
Yeah.
So ukiwa umejua hivyo na umesoma wasanii wako namna hiyo, hautakuwa na shida kumweleza kama kuna kitu kimeenda mrama. Kuna producers wako na tabia mbaya, unapata amefika field, betri imeisha, lakini baada ameshikilia kamera anajifanya ana shoot. That's bad manners.
Sasa akae msanii akijua tu.
Kama betri imeisha, hakikisha unaambia msanii stop, betri imekwisha, so let's see what we can do, okay? Don't waste time, una waste mtu aka ana dance bwana, kumbe umesimamisha tu kamera, you are not shooting. That's bad. Okay? That's bad. Na nimeona hiyo tabia kidogo. Sasa hapo ndio baadaye unaona kesi zinaanza kutokea, watu wanagombana, vitu kama hivyo.
Why?
Yeah.
Sasa which means utamwambia arudie baadaye wakati umesimamisha tu hivi ati ana record. Yaani jitihada yenye anaimba na mwishowe kumbe haujafanya kitu. Itabidi tena ufanye nini? Umwambie arudie siku ingine.
Sasa utakuwa umefanyisha mtu kazi mara mbili.
Akikuja unamwambia imepotea.
Hiyo ni ukora.
Eh? Eh?
Kitu ya kwanza, you are not being sincere. Utakuwa unakuwa mtu mkora. Hiyo ndio kitu ya kwanza unajaribu kuavoid. Kwa industry, hii industry ni safari ndefu sana. Ukifanya na ukora, itabidi ufanye ukora all through, na inafika mahali na kulemea.
So jaribu sana unakuwa open.
Yeah.
Kama kuna kitu kimefanyika makosa, kuwa open, mwambie kuna kosa limefanyika. Aya, jambo la pili.